Kutoka Dar es Salaam na sasa tuelekee mkoani Arusha ambako shule ya sekondari ya Kisimiri iliyopo katika wilaya Arumeru imeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo ya kidato cha sita, jambo ambalo uongozi wa shule hiyo umesema linatokana na ushirikiano mzuri baina ya walimu na wanafunzi.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Elishilia Kaya amesema shule hiyo imekuwa ikifanya vizuri kila mwaka kwa kushika nafasi katika 10 bora, lakini kwa kipindi cha mwaka huu imevunja rekodi na kushika nafasi ya kwanza, jambo ambalo ni la kujivunia. Sichelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Arusha.
Ni shule ya kata ambayo inatajwa kufanya vizuri katika masomo ya sayansi kila mwaka katika matokeo ya kitaifa. Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo ambaye pia ni mkurugenzi wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC, Elishilia Kaaya, amesema shule hiyo imekuwa ikifanya vizuri kila mwaka, lakini kwa kipindi hiki imevunja rekodi na kuwa ya kwanza, jambo ambalo ni la kujivunia.
Mafanikio ya shule ile yanatokana na uamuzi, na uamuzi kila mtu anaweza kuufanya. Sisi wa Kisimiri tumekwisha kufanya ule uamuzi, kwa hiyo pale hamna kukaririshwa. Ambacho tumekifanya, tumewapa wanafunzi sababu ya kuwa washindi. Tumewaambia kwamba wanaweza, uwezo wanao, na walipojipima wenyewe wamegundua kwamba kweli uwezo wanao, na wameendelea kuwapa kila siku kwamba hawatakubali kushindwa, ni lazima washinde.
Pia amesema shule hiyo ni ya kijiji ambayo ilijengwa na wananchi kwa kutoa eneo kwa ajili ya kujenga shule hiyo, na sasa hufanya kazi kwa pamoja kwa lengo likiwa ni kufanikiwa.
Shule ya Kisimiri ni shule ya kata, ni shule ya kijiji, kwanza sio kata, ni shule ya kijiji. Imejengwa na kijiji cha Kisimiri Juu. Wananchi waliamua kutoa eneo la ardhi, wameamua kuchanga vifaa vya ujenzi. Kila jambo linalofanyika pale shuleni linahusisha wananchi. Kuna bodi ya shule pale na kuna uongozi wa shule, na kinachofanyika ni kwamba tumeweza kushona makundi hayo matatu pamoja na wanafunzi. Tumeshona, tunafanya kazi kwa pamoja.
Aprili 24 mwaka huu, waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako alitembelea shule hiyo na kuona namna inavyofanya kazi zake na kuwataka wananchi wanaobeza shule za kata wapuuzwe.
Imekuwa ikiwa katika top 10, na kama tunavyofahamu watu wengi wanazibeza sana shule za kata, lakini sasa nyie wana Kisimiri mmeonyesha tofauti kwamba hizi shule za kata ni shule tu kama shule nyingine, na shule ili iweze kufanya vizuri inahitaji mambo ya msingi makuu, uwe na madarasa, vifaa vya kufundishia, walimu wazuri na wanafunzi wanaojituma. Sasa haijalishi iko mjini, iko kijijini, itafanya vizuri sana. Kwa wanafunzi wana vitu vizuri sana, yaani sana sana ambavyo Watanzania lazima waone.
Shule hiyo licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali kutokana na jiografia yake, lakini bado inafanya vizuri. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.